Henga aliyokuwa msemaji wetu hapo awali akaja Ahmed Ally. Kwa hiyo aliulamba kuona ni kwa ajili ya vitu vinavyofanya hapa katikati. Baada ya mechi moja, umeona watu walianza sijui Zozu, sijui Pacome, sijui nini Maxi, sijui nini, lakini sasa hivi sasa washajua Chama na hao wanaowataja ni mbingu na ardhi.
Sijui Maxi.
Lakini ukija ukimwangalia John Otosi Baleke, mtu ya Kongo, ni striker ambayo anayowika Tanzania, hana mpinzani.
Ah bwana.
Mastreka wote wa kimataifa ukija hapa kwa yule hamna mpinzani.
Ah bwana. Konkoni.
Ana kitu gani? Hana kitu. Yule ndo mwenyewe unamuona anachukua watu anaondoka, anachukua watu anaondoka. Kama unaangalia alivyoingia kipindi cha pili kule Zambia, uliona aliwachukua watu wangapi? Alafu yule watatu akaenda kumpa bodi na kupinduka kuja kupiga pasi ndani ili tuweze kufunga. Umeona? Kwa hiyo ina maana chachu ya kule ya ushindi ni yeye. Hata zile nafasi za kujiposition hakuweza kupata mwingine, ila yeye kwa ubora wake na akili alivyokuwa na utimamu anaweza kujiposition na kupata nafasi ambazo Mungu hakumjali ya kufunga. Kwa hiyo magoli aliyoyakosa kule basi atakuja kuyafunga hapa.
Wameanza kushinda kamoja kamoja bwana. Vipi sasa? Na Robertinho huku moto umewaka tatu.
Unajua Robertinho ni kocha wa viwango, sio tatu tu. Simba sasa hivi tunahitaji kila mechi tushinde na kila mechi tutashinda. Umeona? Au kamoja kamoja zile mbili tunajua ni zile zilikuwa propaganda tu za ushindi. Kama unavyojua msemaji wao wakati wameenda kwenye mashindano ya Kizimkazi na mashabiki alikuwa na Ahmed Ally ana timu yake na yeye ana timu yake. Mlimsikia wenyewe kwenye vyombo vyenu vya habari, nilikusikieni mkimwekea clip anasema alichosahau kubeba bajeti ya mwamuzi. Kwa hiyo pale alikuwa anatufundisha kwamba yeye hata mechi tu afanyi masiala, anafanya mchezo wa ovyo. Kwa hiyo zile 5-5 zilikuwa za ovyo, kwa sababu Namungo amefungwa na JKT goli 2-2, lakini kaja hapa huyo Namungo kamkazia yule mpaka dakika ndani magharibi kabisa ndio anapata goli. Kwa sababu tulikaa sisi wakati tunaangalia ule mpira tulikuwa tunawaangalia mashabiki wa Utopolo, unawaona wote wameweka mkono shambuvuni kama stendi ya baskeli, lakini wengine wananungunika kama wanakula mbaazi kurefusha maisha yao. Hawana uwezo, hawana uhakika na maisha yao. Walivyopata goli moja ndio ukawaona wanakuja. Kwa hiyo ile sifa ya kumsifia kocha wao Kiparajuke ndio inaanza kufa sasa, kwa sababu ndio ishaanza ile. Simba akishinda goli 2-0 anaambiwa hajacheza mpira. Yule aliyeshinda goli moja kwa tabu, kocha wa Kiparajuke anasifiwa. Kwa hiyo tunawaambia tu hii sasa ndio ishaanza mvua, vita itakuwa vita. Tunajua mchezo mchafu wa mwaka juzi, mwaka jana umerudi tena, wakulipo wachezaji husika waje kutuvunjia wachezaji wetu nguli, ili mradi tusiweze kufanya vizuri. Huu mchezo tushaujua. Sasa tunachosema TFF kama hawajazingatia hili, huu mpira utaharibika. Mashabiki hatuwezi kukubali, lakini na viongozi wetu hawawezi kukubali. Na sisi tukija kufanya hivi, basi tutahakikisha wachezaji wa hao wenzetu wanaofanya michezo hiyo watavunjika miguu, mpira hapa utasuswa. Kwa hiyo tunasema mapema ligi imeanza, kila mtu amesajili, basi akacheze uwanjani apate matokeo, lakini sio mbinu ya kumpa mtu mshiko aje kunaniu aumizwe mchezaji nguli kama Inonga Chefondo. Umeona hapa kuna mchezaji mwingine alimfuata Chama, sema Chama kwa uwanja miguu yake kama ilivyo nyepesi sana kama bua. Sina iona mtu akija anamluka hivi kafanya hivi, ndio hiyo, lakini angekuwa na nani angeweza kumvua. Kwa hiyo tunakemea ili shida. Kila mtu kasajili katia hela yake, basi wachezaji wake wacheze. Ikitokea ya bahati mbaya, lakini hizi za makusudi tunazikemea. TFF wachukue hatua, hatujapenda hiyo.
Miquissone ulimuona lakini Miquissone leo, Miquissone kacheza muda mrefu kweli kweli.
Ndio anapewa nafasi sasa aanze kurecover. Unajua hakucheza siku nyingi. Watu wanaosema Miquissone atoke, kocha alivyofanya, kocha ana ubora wake. Unajua kimbiza Nabi.
Ah bwana.
Nabi kaondoka.
Si ya bwana MZARAMO haya.
Si alipotoka Ilala kule alimkongota. Alivyokuwa huko Uganda kamkongota. Alivyokuwa Simba kamkongota. Akaona oho, huyu mwamba, huyu Robertinho simuwezi, ataniua, kaondoka. Sasa kaja kiparajuke kule, nimempiga kiparajuke kule Tanga, nimemchukulia mbao kwa kuwakongota hivi hivi.
Ngoma ulimuona lakini baba kiungo Fabrice Luamba Ngoma.
Nani huyo? Mwalimu unatakiwa kumalizia mwalimu anapokuwa anachukua mpira anatambaa pale katikati, lazima aonyeshe mkono kwamba twendeni wapi na wapi, kama watu wakiwa kwenye pembezoni wamezubaa.
Bwana.
Yule ndio kiungo wa mpira, yupo anafanya, anakupa kitu kizuri unapenda. Ndio maana tukisema kwamba tumesajili wachezaji wazuri, basi inatakiwa hii mzingatie. Simba tuna wachezaji wazuri na kikosi kipana. Leo hii unamuona Onana yuko nje, lakini unamuona mchezaji wa kila siku Kibu Dennis Mkandaji, nguvu, mishuti, fiziki yuko vizuri, bodi yake inatosha. Umemwona leo anacheza nje, anaingia bado dakika ya 8 mpira kwisha. Ina maana hii inaonyesha kwamba hatuna wasiwasi na wachezaji wetu. Kwa hiyo wale wachezaji wote wa Simba itafikia hatua watapata rotation ya kucheza. Atakayekuwa anazubaa mwenyewe basi atakuwa kama kajipiga mwenyewe, lakini kocha Robertinho atawapa nafasi wote. Kwa hiyo tuachane na wachambuzi uchwala wanaotupangia kikosi cha Simba, nani wanalazimisha acheze, nani asicheze. Yule kocha kama viongozi hawawezi kumpangia Robertinho acheze, basi tumwache Robertinho apange kikosi chake. Umeona?
Bwana sasa Mzaramo taratibu taratibu kwanza. Bwana ilikuwa inasemwa kwamba mnashinda lakini hamfurahii maisha ya uwanjani dakika 90 kwamba boli haitembei. Watu wakizungumza hivi kwako unaweza kuwaambia nini? Kwamba Robertinho kweli boli haitembei ama nini ambacho kinazungumzwa behind haya mazungumzo?
Tuna mechi tatu, wana mechi tatu. Simba hajawahi kukosa kuvua. Yaani aggregate lazima mbili ziwe juu. Nimemfunga Dodoma 2-0, nimemfunga Mtibwa 4, sawa sawa, nimemfunga Coast 3. Sasa mtu akisema bora haitembei unatakaje? Kwa hiyo ina maana huyo tunajua tu ugali wake lazima aupalilie. Ina maana tunachokaa sio wenyewe tunarizika, kuna mashabiki wengine wanafuata mkumbo. Ina maana watu wanavyofanya leo sasa hivi unawaona watu wa utopolo wanatupangia kikosi. Umeona? Unamuona mshabiki nguli kama Jimmy Kindoki anapanga, yule Mohamed Hussein sijui hafai. Wanabidi wampe fulani hivi na hivi. Huo sasa ni sie tunajua utoto. Hawezi kuitakia Simba hata mara moja. Kwa hiyo kuna wachambuzi pia hivyo hivyo wanakuja kwenye kutuvuruga. Simba hatuvurugiki, uongozi uko madhubuti, lakini pia na mashabiki tunayoielewa timu tunafurahia matokeo haya. Hapa kila mtu aliondoka kafurahi, asiyofurahi basi huyo katumwa au na yeye ni mtu ile ile, maana anasikia huko huko kwa kumwaga hela huko hatari. Wewe hujaenda kuchukua?
Pili. Mimi niko hapa.
Haujaenda kuchukua wewe?
Mimi nipo hapa.
Ah bwana, kachukue bwana, hasina kazi huko.
Robertinho anafika Christmas afiki?
Asifike kwa nini? Kwa kazi ipi mbaya?
Kwa nini? Waambie.
Kazi ipi mbaya? Robertinho kafanya mambo makubwa kabisa, useme afike, afike vipi? Kazi yake nzuri, tumefanya mambo makubwa kabisa. Unaona, ndio maana nikakwambia hatujakuwa na ushindi wa goli moja hata mmoja. Tunashinda zaidi. Sasa yule Kipalajuke jana alofika goli moja, Krismasi anafika, labda na wewe nikuulize.
Gamondi hapa sasa.
Ndio Kipalajuke au ukioni kile kipala?
Ndio kibarajuke.
Kipalajuke vipi? Anafika goli moja jana. Goli moja anashinda huku watu wameshika mashavu kama wanakula mbaazi.
Waambie.
Hawaamini, hawana uhakika na maisha yao. Si umeona wanasikitika. Baada ya ile dakika bado dakika 3 sijui walivyoshinda wameamka. Umeme umewaka. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna maisha yale. Mapema tu sisi tunakuondoa, tunakwenda tuna uhakika. Si hata ukitufunga tunajua tutarudisha na kukuongeza na kukuongeza hiyo. Huu ndio ukubwa wa timu. Unaweza ukafungwa kwa bahati mbaya lakini ukaweza kusawazisha. Tupo ugenini Zambia. Na Zambia hatujawahi kushinda pale sisi. Lakini umeona tumekwenda pale, tumefungwa, tumechomoa. Tumefungwa, tumechomoa. Na kosa kosa zilikuwa kama 20, 25 hivi. Kama tungepiga ile tungempiga 7. Hawa watu wanaotusema sema wangeacha kusema.
Mfulilonda lazima mliwapiga 5 pale zamani sana miaka 70. Baleke leo anakwenda kunyavu mara 3. Hat-trick ya pili baada ya Faisali, sasa hivi ni hat-trick ya Jean Baleke Otos ambaye pia alilalamikiwa sana mechi ya Zambia ya Zambia. Namna ambavyo unaona leo unaweza ukamzungumzaje Jean Baleke?
Mtu asiyojua mpira ataendelea kumlaumu, lakini hiyo hiyo Zambia goli la kwanza limetoka kwenye nguvu zake. Uliona alivyowakokonoa mabeki, ameingia nayo avopiga, imekuwa rebounds, lakini akaenda akamweka mtu nyuma, akampa upaja, akampa upaja, akapiga ndani kwa Muzamiru, Muzamiru baada ya kupiga rebounds kwa goalkeeper Chama akamaliza. Kwa hiyo jitihada kubwa aliifanya Jean Otosi Baleke, lakini kuna jitihada nyingine ambazo anazozifanya kujiposition, sio striker mwingine anaweza, ni yeye peke yake ndo Anaiweza John Baleke hapa Tanzania hakuna striker kama yeye, na haya sasa hivi ndio mwanzoni, ile alikuja mwishoni, hii kaja mwanzoni. Ina maana unaona hadi leo ana goli 5, sio? Ana goli 5. Kwa hiyo mechi 3 goli 5, akipiga mechi 3 nyingine 10, akipiga 3. Kwa hiyo ninakwambia kabisa Otosi Baleke anaweza kuvunja rekodi ya wote waliotangulia, anaweza akatoka hapa ana goli 35.
Kwa tushamuona mfungaji bora msimu huu leo.
Mweupe kabisa, kweupe. Wewe kwa unavyoangalia vile kuna la kusema tena? Kasi, nguvu, akili. Yuko vizuri kabisa. Tayari yeye ndo mfungaji kwa sababu Chama hatokubali. Chama yeye sifa yake kuassist. Akiona mnazingua anafunga mwenyewe. Kwa hiyo ina maana ana nyuma yake yuko Chama. Lakini ukiangalia kuna Luis pale. Kuna Onana. Yeye Baleke pale afanye nini? Anamaliza tu shughuli. Kwa hiyo Baleke hadi sasa hivi tunasema atapewa maua yake mapema tu. Mzunguko wa kwanza tu vitatofautishwa. Pumba ziko wapi? Chuya ziko wapi? Ina maana kila kitu kitapaa pembeni, afu atabakia yeye Baleke mmoja peke yake. Kwa sababu sasa hivi tayari washakata tamaa, wanasema kila mtu mfungaji. Wakati sisi tunasema hiyo yuko Mayele, wao walikuwa hawataki. Na ulikuwa unaona kwenye kolamu, unaona Chama ana ngapi, sijui nani ana ngapi, kila mtu Simba alikuwa mfungaji. Lakini wao sasa hivi hawataki, wanakwambia hatuna mfungaji, ila kila mtu mfungaji. Hawawezi kukaa wakasema Otosi ashindane na nani yule Musonda. Hawawezi kusema. Au Otosi ashindane na Mzize, hawawezi kusema. Watakaa tu watakwambia oh, Zuzu atashinda, sijui Pacome, sijui nani. Ina maana watakuwa hivyo. Simba tumefanya usajili mzuri. Ukiangalia kwenye mabeki wa kimataifa, ukiangalia hapa Tanzania hakuna beki wa kimataifa anayomzidi Chefondo wala anayomzidi Enonga. Hakuna huyo mtu. Maana haya ukiniambia nani tumfananishe na Gift Fred Kishandu wanayompigia debe hata timu ya taifa hajaitwa. Unasema kaitwa, watu wanaangalia hajaitwa, unalazimisha, wanamlazimisha tu na kumpanga hawampange. Ina maana wamesajili dunduka. Lakini mwangalie Chefondo Malone, mwangalie Enonga Baka, kazi anayoifanya ni kubwa sana. Wana Simba wanafurahi. Leo baadhi ya wana Simba machozi wametoka baada ya kufanyiwa mchezo mchafu usiokuwa na kiungwana. Wana Simba wengi wamelia. Ile sasa ni kwa mchezaji ambayo mzuri, umpati kama yule kokote. Habari unayo hiyo, imekufikia.
Sio Skudu yule.
Makudubela yuko wapi sasa hivi? Wewe unakaa, wewe angalia ile nani ya Simba juu pale unaona. Sisi nani Makudubela atafaa akienda na yule DJ nani sijui Hasumani kule ndio panamfaa. Lakini kwa hapa sisi mambo yote yatakuwa huko. Lakini kwenye mpira sisi hatuna mfano wake. Hii ndio Simba, kila mchezaji mtu.
Kaka, mnafanya kazi zetu ngumu nyinyi.
Makudubela kule umpeleke kwa DJ Asumani kule.
Sumani.
Kwa Asumani yake Arabi.
Kwa Alibi.
Huyo huyo.
Huyo Alibi.
Yule Arabi unajua wakati anaimba huko anaimimina ile ya Bukujero.
Anapiga na mbuzi kidogo.
Basi na yule anaimimina. Na yule sifundi wa kumimina. Kama unaona siku moja walikaa wakati anakuja tu, waliinama hivi wote watatu, wachezaji watatu wakawa wanapiga ile Mungu mpaka wameinama. Huku nyuma kamera inawamulika nyuma, wakawa wanamang'anyua. Haya, wanamang'anyua. Hiyo ndio kazi yao, sio mpira. Mpira uachie Simba. Nakwambia power. Ayubu, hujamuona we, shughuli yake si umeiona? Hatujamsajili kutoka huko. Ndio kwanza ameanza kule na leo tumemweka hapa. Na inshallah tutamweka tena kwingine. Tutakuwa na makipa watatu wote wazuri. Alafu tukikutana nao tunawaambia tukuwekee yupi? Unamtaka Ayubu, unamtaka Salimu. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utasema yupi tukuwekee.
Au babake.
Bana we, hatari.
Wacha mimi nikatafute riziki bwana.
Katafute riziki bwana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.